Sio goli la ingekewa wala sio goli la kupewa. Ni kwamba Yanga wamepiga sana mashambulizi kwenye ile goli la Geita. Sasa wakaonekana kwamba wenyewe wameshazidiwa mara kibao sana, ikabidi mpaka penalti imepatikana. Huo ni mchezo ambao umefanyika na tunashukuru sana. Huyu mtani wangu hana mengi sana ya kuongea juu yangu mimi, na anajua kabisa mimi ndo dume, mimi ndo babe. Na pale juu sing'atuki mpaka mechi inaisha, anakuambia. Na mzidi rafiki yangu yuko chini. Mtani wangu hana lolote. Hebu niambie rafiki yangu.
Ile penalti kweli?
Ila ni penalti kutokana na jinsi ambavyo watoto wamepelekeshwa. Wewe umeona penalti kabisa ile.
Ile penalti
Waamuzi wako vizuri.
nje box ile.
Hapana ndugu yangu, amekamatia mpaka ndani moja kwa moja.
Ameshamaliza. Dukuduku langu ni lile tu. Kuhusu waamuzi kama hivyo, hatuwezi kufika mbali ligi yetu. Kifupi niko. Waendelee tu ushindi wa namna hilo, kukamatiwa, waendelee kukamatiwa tu. Hao sio wazee kukamatiwa. Wazee wa mwenge hawa.
Hapana. Sio kamatiwa. Kama mwanzoni.
Yaani hawa hawatoshinda.
Tulia bana. Hey.
Tarehe 2 kwa kubeba huku kule mbeleko hazipo.
Hey. Hey.
Yaani tarehe 2 shughuli inaishia pale pale. Hao. Kule hakuna mbeleko kule. Kule ni ujibebe mwenyewe. Biashara ya kwamba katikati ya uwanja halafu pale penalty haipo.
Bwana mwandishi, Profesa Nabi ni mtu mzuri sana, ni mtu mkubwa sana. Wanamuelewa.
Ile penalti.
Kama mwaka jana tumechukua kombe bila kufungwa, na sasa hivi kumbuka watani wangu wameshapoteza mechi.
Ile penalti.
Hicho ndio kinasababisha mimi mpaka sasa hivi kifua mbele tena natuna vizuri, kwa sababu mechi ijayo mimi napasua.
Nani kapoteza? Tarehe 2, tarehe 2 ndio tuonana, tarehe 2 mbeleko hamna.
Tarehe 2 mimi napasua, utaona mwenyewe. Wewe utaona.
Tarehe 2 hamna mbeleko.
Mtangazaji, mambo yatakuwa mazuri, mtaniambia mtakimbiana hapa.
Unaona?
Tutakimbiana hapa ndugu yangu. Tarehe 2 lazima tushinde. Wewe unasemaje tarehe 2?
Ameshindwa kumfunga Mwarabu mweusi, atamfunga Mwarabu mweupe huyu? Akimfunga basi sijui. Kwa sababu kama ameshindwa kumfunga Mwarabu mweusi, je, atamfunga mweupe? Ameshindwa kula ugali, ubobo atakula huyu?
Nakwambiaje?
Hawezi kula ubobo huyu.
Waarabu weupe tu hao, yani kwetu sisi yani tunawapasua tena, mtakuja kushangaa. Si wenyewe mnasema weupe, lakini ndio mtajua watakutana na ngozi zetu nyeusi kama sisi, lazima tuwaumize pale. Haina shida.
Sikiliza, hii shughuli wale watu wanatokea karibu na Ulaya. Mambo ya Ulaya sisi Simba ndio tunayeweza. Lakini hao wenzetu hawa wa Sudan wameshinda, watu wametoka hapo wamekuja unaungaunga, wameshindwa kufunga hapo, wameng'olewa na wale. Au sio bwana? Sasa tarehe 2 shughuli yao ndio inaishia pale. Yaani hawasogei hao tena.
Sikiliza ndugu yangu. Mechi kama mpira ni kwamba mambo yanazunguka, lakini tunakuambia, tunahakikishia kwamba hii mechi ya tarehe 2 sisi tunashinda. Na kama muamini tukutane pale Taifa. Nyie twendeni wote kwa pamoja, ndugu yangu, rafiki yangu, mtani jembe. Kwa hiyo lazima twende.
Wazee wa mwenge, wazee wa kuendesha mwenge hawa. Hawa wanamlika Tanzania tu. Kama kawaida mwaka huu ni nusu finali mpaka finali. Hilo usiulize tena mwandishi wa habari.
Finali vipi? Mara ya kwanza
Mwaka huu mpaka finali, hilo usiulize tena.
ni nini mmetuletea kitu kutoka huko kwenye makundi? Ili kitu gani mmetuletea? Hilo kombe mmetuletea? Yaani hao ni kwamba wanakwenda afu baadaye wanarudi kichangani.
Tumekuingiza na wewe.
Wanakwenda wanarudi, si ndio?
Sasa sikiliza. Sisi tumekuingiza kwenye makundi nao tumeshatuaibisha. Au sio bwana?
Sio kuingiza, hapana. Hicho Kiswahili tofauti, hapana, hapana.
Sikiliza. Ndio nasema hivi, sisi tumekupeleka kwenye makundi kwa pointi nyingi na umetuaibisha tayari.
Ndio.
Unaona, umegongwa nje ndani, shughuli imeisha.
Lakini sikiliza.
Au sio bwana?
Sikiliza jamani.
Kinawaka, kikitolewa nje kinazima.
Jamani
Yanga ni kama kibatari, kikiwekwa ndani kinawaka, kikitolewa nje kinazima.
wana Yanga mnisaidie.
Ndio.
Unajua siku zote watu wa Simba huwa wenyewe wanaingia uwanjani na nini? Na matumaini, lakini wakumbuke ya kwamba sisi ndio baba zao, sisi ndio wakubwa zao. Kwa hiyo wafurukuta wanavyojua, sisi Yanga tutawaoneshea. Tarehe 2 lazima tuchukue pointi zetu zilizokamilika, na tukienda kwao lazima tuwabanie, lazima turudi tusi na mwenyewe.
Hamna lolote.
Yani siku zote kibatari hakiwezi kawaka nje.
Mnapigwa ndani nje. Siku zote zile.
Kwa hiyo Yanga naifananisha kama kibatari.
Bwana, kama vipi?
Kibatari ukikiweka ndani kinawaka, ukikitoa nje kinazima.
Kabla zangu.
Kwa hiyo Yanga ndo maana mwanangu ya Yanga nayozungumzia, mwanangu ya Yanga nayozungumzia ikicheza ndani, kutokana na jinsi wanavyowalipa waamuzi, wanajifanya wanafanya vizuri kutokana na fikisu.
Wanashinda.
Ndio.
Lakini wanapocheza nje pale hakuna kumlipa mwamuzi, kwa sababu Yanga hawana hela ya kuwalipa waamuzi wa kimataifa.
Waambie, waambie. Subiri wewe. Duble huyo. Duble huyo.
Hawana uwezo wa kuwalipa waamuzi wa kimataifa.
Duble huyo. Duble.
Wanarudi nyuma.
Anafeli tu. Kwa hiyo Yanga kama kawaida, kama kibatari tu. Kinapoingizwa ndani kinawaka, kitoka nje kinazima.
Bwana, tuko fresh. Sisi tuko vizuri.
Sisi tuko vizuri. Tuko poa.
Vizuri kabisa.
Nimekuambia hivi.
Waambie.
Dube ndio kiboko yao. Dube akapiga mshale kawaua.
Ndio.
Hawana lolote hawa.
Bwana, kwa kweli Yanga kwa siku ya leo mimi nione iko vizuri, iko bomba, iko makini sana na ninafurahi, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi nimepata mzuri tu.